Hatimaye baada ya kumalizika kwa jambo hili muhimu kabisa la ndoa 100 za pamoja ambazo zimefungwa hapa na mashehe mbalimbali chini ya Al-Hikma Foundation. Kumbukizi kubwa kabisa ambayo yumkini ikasalia kichwani mwa brother Babu Ali huyu miongoni mwa bwana harusi 100 katika siku hii ya leo. Kuna mabwana harusi wawili wametunukiwa viwanja maeneo ya Kigamboni na huyu ni mmoja wapo. Tuzungumze, tumsikie hisia zake ni zipi baada ya kusikia taarifa ile. Al-Akhi Ali, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kwanza hongera sana, Allah kubariki wewe pamoja na mke wako na awape kizazi chema katika kufanikisha jambo hili muhimu kabisa.
Sisi tunasema alhamdulillah rabbil alamin.
Moja kati ya mambo ambayo pengine fikrani mwako hayakuwepo ni hichi ambacho kimejitokeza. Al-Hikma Foundation kupitia mdau wao wamesema wanawapatia viwanja wewe na ndugu yako mwingine. Tuzungumzie kwako, hisia zako ni zipi baada ya kusikia taarifa hii?
Hakuna mtu duniani anapenda shida na hakuna mtu duniani anapenda tabu. Kila mwanadamu, kila kiumbe kinapenda vitu vizuri. Kwangu mimi sikutegemea hivyo vitu kama vitatokea, lakini mizali vimetokea. Kwangu mimi kwanza napenda kumshukuru Mungu. Kwangu mimi napenda vile vile kuwashukuru Al-Hikma Foundation kwa kutuangalia sisi watu wenye mahitaji maalum na kujua nini tunataka na kujua wapi tupokwama na kujua nini ambacho sisi kinatukwamisha.
Hii taarifa ilikuwa uligusiwa labda pengine mtapewa kitu fulani ama ilikuwa ni surprise muda ule ambao unatangazwa?
Blaza, kitu mimi nimesikia wakati niko humo ndani ukumbini. Sijawahi kutetewa na wala sijawahi kuambiwa na wala sikutegemea na wala yani sikuwaza kama kitatokea kitu kama hichi.
Asante. Neno lako Al-Hikma Foundation unawaambiaje kwa hichi ambacho wamekufanyia?
Mimi Al-Hikma Foundation sina cha kuwalipa na sina cha kuwaambia, lakini mimi huyo aliowaza ili swala la vijana tuliokuwa huni tupate mke na mpaka viongozi wote, basi Mwenyezi Mungu wote awajalie pepo.
Asante sana Babu Ali, nikutakia kila la kheri, nenda kawai kula, lakini pia Allah akupe usiku bora kabisa usiku wa leo inshallah.
Jazakallah.
Asante sana. Aiwa.
Naam.
Asalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza hongera sana kwa kufunga ndoa na Allah kubarik, awape kizazi chema wewe na mke wako.
Amin, amin.
Tuambie, baada ya kusikia ile kauli, tunafahamu mashallah unasikia vizuri. Baada ya kusikia kauli kwamba ninyi ama wewe ni miongoni mwa wale ambao mtapatiwa kiwanja pale, utapatiwa kiwanja pale Kigamboni, hisia zako zilikuwaje?
Alhamdulillah, kwanza kabla ya yote Sheikh wangu, baada hivyo nashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia naombea dua viongozi wa Al-Hikma Foundation kwa sababu yote hii chanzo hii chote mpaka kupata viwanja chanzo ni Al-Hikma Foundation. Jambo ambalo nimepata la kwanza, jambo la ndoa, nashukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie kila la kheri na awapeshe kila la shari, pia Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika maisha ya dunia pamoja na maisha ya akhera. Jambo ambalo nilisikia jambo la kiwanja, alhamdulillah, kwa sababu mpaka sasa hivi mwenyewe nilikuwa na mpaka sasa hivi maisha yangu nilikuwa ya kupanga, lakini mpaka sasa hivi ilifika hatua hiyo, basi alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, huenda ikapatikana hata chumba kimoja nifanye nikajenga, na biidhnillahil karim kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akijalia, unaweza nikakaa pasipokuwa kutegemea hela zingine za kulipa kodi biidhnillah.
Na shughuli zako ni zipi bwana Nasoro wewe?
Mimi hapa kuna mtu alinisaidia kuhusu mkaa, lakini baadaye tena ikawa mkaa tena shida sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi napanga plan ya kuuza genge. Mtu akunisaidia kwenye genge, kwenye nguvu za genge inshallah.
Umempanga shemeji ndo atakuwa anasimama hapo.
Biidhnillah inshallah itakuwa hivyo inshallah.
Unamwambia nini Al-Hikma kwa hicho ambacho amekufanyia?
Ala kul hali, namshukuru Rais Abdul Qadir Al-Ahada na timu yake mzima ya Al-Hikma Foundation. Yaani sina mazungumzo mengi, bali nawaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo ambalo lilifanya jambo kubwa sana, na pia Mwenyezi Mungu ajalie liwe liwe miongoni mwa fadhila za Mwenyezi Mungu afanya kuwalipa biidhnillah inshallah.
Hapana shaka umeweza kusikia kile ambacho kimezungumzwa na bwana harusi hawa ndugu yangu Ali na Nasoro juu ya kile ambacho Al-Hikma Foundation imewafanyia. Ni furaha iliyoje kwao, ni furaha iliyoje kwa wale ambao pia hawana viroho vya kisokorokunyo juu ya hichi ambacho wamefanyiwa ndugu zetu hawa. Allah awajaze kila la kheri na akazidumishe ndoa zao insha Allah. Asante sana. Nyuma ya kamera alikuwa Omari Salum Nyanga, mimi ni mwana wa Maalim Mashi. Asante.
Kishki TV, nuru Ya dini yako.